Sikiliza, uume hausimami vizuri au uume hausimami kabisa. Hali hii inaweza ikawa ni ya muda mfupi, ndiyo, lakini hali hii pia inaweza ikawa ni ya muda mrefu. Sasa inapokuwa ni ya muda mrefu, hali hii inaweza ikaashiria kuwa kuna changamoto kubwa ambayo ipo katika mwili wako. Na moja ya sababu kubwa ambazo zinaweza zikapelekea kuathiri mzunguko wa damu na kupelekea changamoto ya maumbile kusimama kwa shida ni pamoja na kufanya masturbation mara kwa mara au kuwa na msongo wa mawazo, au pia inaweza kusababishwa na mwili kuchoka, lakini pia inaweza kusababishwa na kiwango cha homoni kupungua. Vile vile inaweza kusababishwa na mtindo wako wa maisha. Unakula nini? Unalala saa ngapi? Yaani hivyo vitu vyote vinaweza kuchangia katika kukusababishia wewe changamoto ya kusimamisha maumbile kiulegevu. Kitu ambacho unatakiwa uweke akilini hivi, kusimama kwa maumbile kiulegevu au kutokusimama kwa maumbile kabisa ni moja ya changamoto ambayo inasababishwa na vitu vingi. Na unapotaka kutatua changamoto hii lazima ujue ni nini sababu ambayo inapelekea hali hiyo kutokea kwanza, ili ukakave kwenye chanzo ili kumaliza changamoto yako moja kwa moja. Kwa sababu bado changamoto hii inaweza kusababishwa na magonjwa. Ukiwa na magonjwa ya muda mrefu kama kisukari, una pressure, vidonda vya tumbo, bawasiri na magonjwa mengine mengi ya muda mrefu, hivi navyo inaweza vikachangia changamoto ya kushindwa kusimamisha maumbile kabisa au kusimamisha maumbile yako kiulegevu. Sasa basi, unapoona hausimamishi maumbile yako imara au hayasimami kabisa, fanya mambo yafuatayo kwa mwendelezo, yatakusaidia. Jambo la kwanza, tumia lishe bora. Jambo la pili, fanya mazoezi. Jambo la tatu, zingatia kudhibiti matatizo ya kisaikolojia. Jambo la nne, weka uhusiano mzuri kati yako wewe na mwanamke wako. Kingine, acha kufanya masturbation na kuangalia video za ngono mara kwa mara. Kwa msaada zaidi, utachukua namba kwenye bio. Popote ulipo, nitakusaidia. Karibu sana.